Host wetu Senator, wakazi wa Kitui, hamjambo? Mimi niko na maneno mawili tu. La kwanza nikupongeza rafiki yangu Senator Wambua ambaye kwa hakika amekuwa amesimama kidete katika harakati ya ukombozi wa nchi. Vile vile napongeza mbunge wa eneo hili Mama Edith Nyenze ambaye ni mmoja wetu kule bungeni. Mama Nyenze pia amesimama kidete. Lakini la muhimu, niko na salamu kutoka kwa wabunge wote wa Azimio, wa bunge la kitaifa, yani National Assembly. Mmepokea salamu yao? Na la muhimu kabisa nikimalizia ni kuwaomba wakaaji wa Kitui muendelee kusimama vile mmesimama, kwa sababu sisi bado tuko njiani, tuko kwa safari ya kuokoa nchi. Wakati huu tunapoongea, gharama ya maisha inazidi kupanda. Hata leo hii wameongeza bei ya mafuta tena. Kuanzia saa 6 siku ya leo, bei ya petroli imeongezeka na shilingi 6 kwa lita. Na bei ya kerosene, bei ya diesel imeongezeka na shilingi 5 kwa lita. Vile vile bei ya mafuta taa imeongezeka na shilingi 3 kwa lita. Kama tutasimama imara, sisi sote tuungane kama wanaazimio, hii serikali itaangamiza wananchi. Wangapi wamekubali ya kwamba wataunga Kalonzo na waunge Raila na waunge Wambua ili tuokoe nchi yetu? Asanteni sana. Mniruhusu nialike Waziri Eugene Wamalwa, kiongozi wa chama cha DAP Kenya. Asante.
Asante sana Mwiaini Museo Mavinda Onde, asanteni sana kutukaribisha, na haswa tuna shukrani sana ndugu yetu Wambua kutukaribisha hapa siku ya leo. Na tumekuja hapa vile tumesikia mhubiri akisema, we have come to Ukambani with an attitude of gratitude. Yaani tuko hapa kusema asante kwenu. Kwanza kwa gavana, I mean kwa Senator Wambua mwenyewe kutambua umuhimu wa maombi na kura zenu, na waite hapa kusema asante kwenu. Nasi pia kama wanaazimio, watu wa Kitui, watu wa Ukambani, we owe you a debt of gratitude kama wanaazimio. Yaani si hapa tuko Chondoni. Hapo Chondoni you gave us one of the finest senators in the Republic of Kenya. Huyu bwana Wambua. Na yeye amekuwa steady nyuma ya Kalonzo Musyoka. Amekuwa steady nyuma ya baba na Azimio. Na tuko hapa kama wanaazimio kusema asante kwenu, asante kwa Wiper Democratic Movement kuwa steady, na asante kwa kiongozi Kalonzo Musyoka kuwa steady nyuma ya baba. Hilo ndio jambo muhimu limetuleta hapa siku ya leo. Tuna furaha sana, lakini pia tuna huzuni sababu tumekuja Ukambani tukisikia yale yametendeka Ukambani upande wa Mavoko. Na sisi tunaambia serikali hii to be sensitive. Instead of bringing down the prices of fuel, the prices of food na gharama ya maisha, they are bringing down houses ya poor Kenyans ambao hawana makao sasa. They are bringing down churches ambazo zinasaidia kuleta amani katika eneo letu hili. So leo tuko hapa kusema asanteni, poleni kwa yale yamefanyika, na tutaendelea kusimama nanyi, nanyi muendelee kusimama nasi. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, makofi kwa Waziri Wamalwa. Wacha nialike Mheshimiwa Edith Nyenze kabla sijatoka, ili aje na atambue wabunge wa bunge la National Assembly wale ambao wako hapa. Asante, karibu.
Asante sana, asante sana kiongozi. Asante. Ekaini mukethie ndiasia mwiaseo. Ngethie linze beni, asante sana, asante sana. Naye ni maitu makwenda. Na ningutambua aheshimiwa maitu eli. Maesa
DJ, tafadhali ni ukuli wa kuandaa tuwekee ngoma hapo ili turuhusu viongozi waondoke kwanza kisha tuendelee. Mbikie wadhi wake kamba mwana saa. Wadhi wake kamba kwa mitoke.
Ndio viongozi kwanza waondoke. Ene kau kau, ene kau. Asante DJ, asante DJ. Basi kwa wakati huu niruhusu kwa heshima tu niweze kumwalika Mheshimiwa His Excellency Wajackoyah ili aweze kuongea nasi.
I'm gonna be iron like a lion.
Ningependa kuchukua nafasi hii kuambia Wakamba ya kwamba hii ndio siku yangu ya kwanza Ukambani, na mmesikia Mheshimiwa Kalonzo akisema ako na kakitu. Walai, walai, na mimi ningetaka kusema kwamba uko kakitu kawe sawa. Ni sawa? Kwa siku ya leo ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Raila kwamba mko na mtu wa maana sana katika nchi hii. Huyu seneta wenyu, huyu seneta, nikisema seneta msemeni seneta. Seneta. Katika hiyo timu ya Azimio tukiwa tunaenda maandamano, kuna waongo wengi pale na kuna washarti wengi sana na kuna watukutu wapumbavu sana, lakini this man, hebu simama. This man never tells lies. Yeye akikupromise something ataifanya. Akikwambia atakupigia simu, atakupigia simu. Hachukui watu wengine kama pumbavu. Na huyu, na naongea kwa uchungu, huyu nataka kumuuliza Mheshimiwa Kalonzo kwamba ile nafasi ya gavana saa hii ikiisha miaka 10, huyu ndio gavana. Niseme nisiseme? Na Mheshimiwa Kalonzo naye amekaa mahali ambapo ameleta ufalme. The world has watched Kalonzo speak. The world has listened to Kalonzo. Kalonzo's IQ, other than Raila's IQ, hakuna ingine Kenya hii. Sijui Mheshimiwa Kalonzo nitasema namna gani. This man has an international plane. Yeye ni wakili timamu, ni mtu ambaye hana ukora ndani yake. Sijasikia scandal at Kalonzo ameiba huku, ameiba huku. Na pia alipokuwa waziri, alipokuwa kwanza mbunge, wakiwa na Wambua Musili Wambua, ye hawezi kujua leo, lakini wakati alikuwa anafungwa ndoa yake, mimi nilikuwa police constable nikimpigia salute. Niseme nisiseme? Na unaweza kuona vile Mungu anaweza kufanya maneno. Kutoka askari pale chini, wakati nimeandikwa na mtu anaitwa Joseph Kimeu Ngutu Mkamba, akanifundisha, akanichorea, nikaa askari wakili timamu, na nikaendelea mpaka mahali nimefika. Tunaomba Mungu. Ukiona historia ya Kalonzo, Ukiisoma vizuri vile nimeisoma, ingawa haijaandikwa, ni mtu ambaye ametoka pale sisi wengine tumetoka. A very humble background, mheshimiwa, kama hujui. A man who does not tell lies. A man who can rather akimbie kanisani ajifiche huko kuliko kuwa kwa baa kukunywa na kusema uongo. Mheshimiwa Wambua, ninataka ukae hivyo. Jana tulikuwa na governor moja nugu, semeni nugu. A very stupid governor ambaye aliteuliwa na ODM kama MCA, akateuliwa na ODM kama mbunge, akateuliwa na ODM kama nini? Governor. A very stupid man. Na ikiwa kazi ya governor inakuanga hivyo, basi muendelee na hiyo. Mheshimiwa wa Kajiado, kesho niko kwako. Mzee amenituma huko Isinya na amenituma na Wairia. Tafadhali, hata ukipigiwa simu usiku wa leo, mwambie Wajackoyah is a very honest man, is coming just to say hiyo vitu yake hiyo. Bangi eh? Na sitaendelea sana kwa heshima ya Kalonzo, kwa heshima ya mheshimiwa hapa na heshima ya Bwana Lengu, ningependa tena kumshukuru Maina Njenga. Kama tungekuwa na wanaume watatu kama Maina Njenga Kenya hii, wakati watu wameogopa kwenda Mlima Kenya, mtu wa kwanza kutupeleka alikuwa ni Wairia, wa pili ni huyu. Huyu ni Mkikuyu ambaye haogopi, na sisi tutasimama na yeye. Wale makafiri wengine, shauri zenu. Asanteni sana.
Asante. Mutumia usio asia atwika musumbi mbiti sionthe nisionanwasio. Basi wakati huu kwa heshima kuu niruhusu niweze kumwalika Secretary General wa chama cha.